DV winners. Matokeo yametoka mwezi wa 5. Mwezi wa 8 huwa wanatoa sasa zile statistics wameshinda watu wangapi. Kwa hiyo ukija kuangalia hizi ni matokeo yaliyotoka mwezi wa 5 mwaka huu 2024. Kwa niaba watu wanakuja wanasema DV 2025. Wame apply watu wameshinda watu wangapi? Tuanze kwanza na Tanzania. Tanzania hii hapa. Wameshinda watu 371. Mwaka jana wameshinda watu 348. Kwa hiyo kuna ongezeko, limeongezeka kidogo. Ukija kuangalia mwaka jana wameshinda watu wa Tanzania walishinda 348 wa Tanzania. Wakati mwaka jana huo huo wa Kenya wenyewe walishinda 3700. Hiyo ni mwaka jana. Wakenya walishinda 3760 mwaka jana. Lakini kuja kuangalia mwaka huu kilichotokea ni kwamba mwaka huu namba ni tofauti kidogo. Namba ni tofauti. Ukiangalia sasa Tanzania kwa tumetoka 348 tumeenda 371. Kumbuka kwamba mwaka huu ametoka 371, mwaka jana 348, mwaka juzi 165, mwaka mmoja before ulikuwa ni 108, mwaka mmoja before ulikuwa 87. Kwa hiyo ukianza 87, mwaka ukafuata ukapata 108, tukapata 165, tukapata 348, tukapata 371. The more people wanazidi kuapply ndivyo the more winner wanapopatikanika. Mwaka jana Kenya ilikuwa 3760, angalia sasa hivi Kenya ni 4459. Kenyans wana apply ni wengi, wanazidi kupata. Angalia Algeria. Algeria hii wapo 5520 hii wapo. Angalia nchi kama vile nani, Sudan, Egypt kwanza 5515 na wenyewe. Egypt 5515. Haya, ukiangalia tunazidiwa mpaka tena Rwanda. Sababu wa Rwanda wengi wanaomba. Tunazidiwa na Somalia 900 hii wapo. Yaani katika hizi East Africa, angalia, ngoja twende Sudani 5505. Haya, uje kuangalia nani, Uganda 1061. Kwa Tanzania ndio tuko chini, Tanzania, Kenya, Uganda tuko chini. Tanzania tuko chini. Uganda hiyo hapo, Kenya 4400. Haya, ukiangalia mfano Somalia hapo hiyo hapo. South Sudan ndio wachache hao hapo. Haya, ukiangalia hizi nchi zingine za jirani, Democratic Republic, nani, Republic of Congo DRC hiyo hapo 2729. Wamepungua, wanapataga wengi sana wenyewe. Unaona, Cameroon 3900, 2600 Ghana. Unaona, kwa hiyo ni kwamba hiyo imetoka kwa niaba tu ya Afrika, lakini ndio kitu kama cha namna hiyo, kuja kuangalia hizo statistics za watu wanashinda namna gani. Kwa hiyo hiyo ni kwamba watu yes wanaanza kuongezeka kushinda katika kuomba Green Card Lottery. Kwa hiyo tukiangalia na matokeo mwaka jana kama nilivyozungumza, 2024, matokeo 2024 tumepata watu 371, lakini kutoka Tanzania, lakini Kenya wakapata 3700 mwaka jana, 3760, lakini mwaka jana tumepata 348, sasa hivi tumepata 371. Yes, imeongezeka lakini sio kubwa sana. Binafsi nilikuwa natarajia tutakuwa karibia tu 500, lakini watu wengine, kuna watu waliomba mwaka juzi, matokeo mwaka jana walivyokosa, mimi siombi tena. Kumbuka hii ni bahati nasibu, huwezi kuacha kuomba, endelea kuomba. Na haimaanishi kwamba kwa sababu umeomba ukakosa basi labda ni kwamba ulifanya makosa. Kuna watu wanafanya makosa, lakini mengine sio makosa tu, ni bahati nasibu kama bahati nasibu. Kwa utakavyoomba mwaka huu, hakikisha unampa taarifa mwenzako na yeye aombe. Miaka ya kipindi cha nyuma Watanzania walikuwa wanashinda ni 80, 90, 100. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanaomba ni Watanzania walikuwa kwa ughaibuni. Kwa mtu yuko nje akiomba anamwombea au anamwombea, anajiombea na anamwombea ndugu yake. Lakini miaka karibuni tumekuwa tunatoa elimu kubwa, kwa hiyo unakuta Watanzania walioko au Afrika walioko Afrika wanaomba wengi zaidi, especially kwa Watanzania ambao walikuwa hawana hizi taarifa, wanaomba zaidi. Kwa hiyo hapo inaongeza watu kuanza kuwa wanashinda. Kwa hiyo ukiomba, mwambie na ndugu yako naye aombe, mjazie na mtu mwingine. Hakuna sharti la passport. Passport kama travel document. Passport haihitajiki kama travel document. Kinachohitajika ni passport photo, picha ndio inayotakiwa. Kuomba wewe kama ni husband, ukiomba na mke wako naye abidi aombe kama main applicant. Una watoto ambao tayari ni 17, 18 ngapi, akiwachia kwako kwenye system yako na wenyewe waombe kama main applicant. Wanafunzi wa vyuo vikuu, mnasoma diploma, mnasubiria nini? Omba. Itakuwa watu kwa 50,000, 100,000, 200,000, 300,000 tunaomba, lakini wengi bado hatuombi, especially wa Tanzania. Unapopata hizi information watumie na watu wengine. Kuna watu wakamwambia, bwana, mimi sijui nikiwatumia watu wengine wakipata je? Acha na kama Mungu akipanga hata ukiapply milioni 800, kama unataka ushinde utashinda tu. Nakumbuka website ya kuombea DV Lottery ni ile ile dvprogram.state.gov. Hiyo ndio website. Na hakikisha hutumii picha ya mwaka jana uliotumia. Kwa mfano mtu apply lottery mwaka uliopita. Ndio maana sasa tuzirudishe picha sababu watu wanafanya makosa, wanaenda kufanya application tena. Use of photo taken within the last 6 months ndio unatakiwa. Do not reuse photos from previous entries or you will be disqualified. Haya sio maneno yangu mimi, hizo ni official instruction. Ni instruction hizo hapo. Kwa sio maneno yangu mimi kwamba nasema tu haya ili mradi tu kumtisha mtu, no. Ukitumia picha ya uliotumia kwa apply lottery, hiyo ni recipe ya umeshanyimwa green card lottery, umeshakosa. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi. Ukienda kabla ya muda ku apply, hauwezi ku apply kwa sababu ile fomu haitokuwepo. Japo tarehe zijatangazwa, tumeshafanya prediction tarehe ya green card lottery mwaka huu zitaanza, possible itakuwa ni kuanzia Wednesday, Jumatano, kuanzia Jumatano October 2nd 2024 mpaka Tuesday November 5 2024. Kwa mtu ambaye atataka kuapply mwenyewe, unaweza ukafanya ukapiga picha mwenyewe ukaedit. Kumbuka picha ndio kitu kikubwa kuliko vitu vyote, lakini ukitaka support yetu, tunaweza kukueditia picha na kufanyia application hata kama uko mbali. Lakini vile vile ni kwamba ukija ofisini kwetu kama uko Dar es Salaam, ambayo iko nyuma ya Sky City Mall, Sky City Mall iko jirani na Mlimani City, tutakupiga picha, tutaiedit, tutakufanyia application, tutakutumia confirmation number kwenye WhatsApp na kwenye email uweze kusubiria matokeo yanavyokuja. Kila mwaka tunazidi kuombea watu, watu wanazidi kuwa washindi, wanazidi kuongezeka, ni wengi. Mwaka huu bado hatujajua ni watu wangapi exactly kutoka tuliwafanyia application, lakini tu watu ambao wametuambia, kwa sababu tuweze kuangalizia watu wote, kila mtu akaangalizie mwenyewe. Watu walituambia mpaka sasa hivi ni karibia zaidi ya 55 kwamba waliomba then wakapata green card lottery kupitia ofisi yetu katika mazingira yale pale. Lakini tunajua kwamba taratibu tunaenda kuangalia wale watu, tunaenda kureview taratibu kwa sababu ina take time katika mazingira yale pale. Kikubwa omba, tumia watu wengine katika mazingira hayo wapo muda wa kufanya application. Green card ni fursa ya wewe kuwa mkazi wa kudumu wa Marekani. Hata kama huna malengo ya kuishi Marekani. Kuna mwingine bado ni mfanya kazi tayari ana nyumba yake, ana maisha yake mazuri. Omba ile pale, unaweza kuwa unakuja kutembea, unarudi nchini kwako, utaomba tena visa, unaruhusiwa kukaa nje as long as sio zaidi ya miezi 6. Unaweza kaja kukaa wiki moja ukaondoka ukafanya nini, lakini ni fursa kwa mfanyabiashara, anaweza kana kuja kuchukua mizigo yake. Mtu mwingine akachukua akafanya kazi work from home, kwa sababu wewe unakuwa unaruhusiwa kufanya kazi popote pale, work from home, unakaa Dar es Salaam, unakaa Mwanza, unafanya kazi, unalipwa kama kawaida yako, unaishi kama kawaida. Unafanya kazi kuanzia saa 10 jioni mpaka saa 6 usiku, ambao ndio asubuhi saa 2 mpaka saa 10, 11 jioni ya Kimarekani. Kwako inakuwa ni kuanzia jioni mpaka usiku. You can do that. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi sana cha kuhakikisha kwamba unakizingatia.